Tuliingia kwenye mchakato wa uchaguzi, tukaweka wagombea, wagombea wetu 90% wakaenguliwa, tukawa hatuna wagombea. Sasa tungeshirikije wakati wagombea wameshaondolewa? Ila tuliweka wagombea, wakajaza fomu, wakarejesha fomu, wakaenguliwa. Wengine kule Machame, kijiji cha Nshara, kuna mzee mmoja ni profesa mstaafu, Profesa Swai, alienguliwa kwa hajui kusoma na kuandika. Alikuwa anagombea kijiji cha Nshara, Machame. Profesa mstaafu yuko kijijini, anaenguliwa na mtendaji wa kijiji aliyeishia darasa la 7 kwamba huyu profesa hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo tulipoenguliwa tulikuwa hatuna namna, kwa hiyo hatukukimbia mapambano. Kwa hiyo rekodi uliyotaka kuiweka sawa, nafikiri nikifafanua hivyo utanielewa vizuri zaidi. B, kufa ndoto na kanuni. Tumeanza jitihada, mna miujiza wa chama kushiriki uchaguzi. Sisi kama G55 tumesema hatuoni hizo ndoto tunazoaminishwa kwamba kuna muujiza unaweza kutokea. Hatuuoni kwa sababu michakato ya kiuchaguzi imeshafika mbali, kwamba viongozi wetu wanasema tarehe iliyowekwa kwa mujibu wa sheria kwamba kanuni zinasainiwa lini. Hii ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Kifungu cha 4 cha sheria hii kinasema hivi: kanuni, maelekezo na notisi. Kifungu cha 4 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Kanuni, maelekezo na notisi. Kanuni, maelekezo na notisi zote ambazo tume ina mamlaka ya kuandaa au kutoa zitachukuliwa kuwa zimeandaliwa na zimetolewa kihalali endapo zitaandaliwa au zitatolewa zikiwa na saini ya mwenyekiti wa tume au mkurugenzi wa uchaguzi. Ndugu zangu, hoja kwamba kanuni hazina tarehe ya kusaini hivi ina hold water kweli? Tume itawezaje sasa kuratibu uchaguzi kama itasubiri mpaka siku moja kabla ya uchaguzi ndio chama kimoja kikamalizia kusaini kanuni? Itaendeshaje huo uchaguzi? Tume inapotoa kanuni za kufafanua sheria ni ili hiyo michakato iweze kwenda. Hivi mnataka tume ikachape lini kanuni kwenye gazeti la serikali kama kila chama kitasema kina saini siku kinayotaka? Kutakuwa na tume hapo? Kwa hiyo wanapojificha kwenye kivuli kwamba hakuna tarehe, ndugu zangu, tume inatakiwa ichape hizi kanuni. Wale tuliogombea tunafahamu, mgombea ukienda kuchukua fomu unapewa kanuni, nakala ya kanuni. Wagombea wa vyama vyote, madiwani, wabunge na mgombea urais, unapewa nakala. Hivi tume isubiri mpaka wagombea waende wakateuliwa alafu ndio ianze kuzichapa? Mnajua ni kanuni ngapi zinatakiwa zichapwe? Tuna kata zaidi ya 3900 na tuna vyama 18. Fikiria kila chama kikiweka mgombea kwenye kata, zinahitajika kanuni ngapi? Viongozi wetu wasituhamishe kwenye hoja ya msingi kwa hoja nyepesi kiasi hicho. Tume lazima iweke muda, na kwenye kalenda ya tume kuna kitu kinaitwa electoral cycle, duara la uchaguzi, imefafanua hatua kwa hatua. Sasa mnataka hiyo tume Iseme kila chama kitasaini saa kinayotaka? Hivi ikifika wakati sasa ndio wa kuteua wagombea na hamna chama kimesaini, hiyo tume ina uchaguzi ina ratibu? Kwa hiyo niishie tu kwa kusema kwamba viongozi wetu hawakusaini kwa sababu ya kiburi, na tuliwatahadharisha tarehe 3 Aprili. Jitihada zitaisha lini? Tumesema hivi karibuni. Na tunaposema hivi karibuni tunafahamu kalenda ya uchaguzi, wagombea, bunge linavunjwa mwisho wa mwezi wa 6. Michakato ya tume ya kuchukua fomu, kurejesha fomu itakuwa imeshaanza. Kwa hiyo tunaposema karibuni tunamaanisha bado tuko kwenye mashauriano. Katika mkutano wetu wa tarehe 3 Aprili tulisema hakuna nyaraka ya chama au azimio la chama linalosema tusishiriki uchaguzi, ila kuna azimio linasema tupambanie, tutaendelea na mapambano ya vuguvugu la kudai mabadiliko. Na vuguvugu hilo halijaanza jana wala juzi, limeanza tangu mwaka 92 wakati mfumo wa vyama vingi unaanza. Jaji Nyalali alibainisha sheria mbovu, akasema hizi kwa mfumo wa vyama vingi hazistahili kuwepo. Kwa hiyo sio mapambano yaliyoanza jana, yaliyoanza juzi wakati mwenyekiti Mbowe akiwepo, limeanza tangu zamani. Hakuna azimio la kamati kuu ya chama hiki lililowapa viongozi wakuu mamlaka au katibu mkuu mamlaka ya kutokwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Hakijafanyika kikao chochote cha mtandaoni au cha ana kwa ana kikamwagiza katibu mkuu usisaini kanuni za maadili. Hakipo. Sasa mtafute katibu mkuu mumuulize, hii mamlaka ya kutokwenda kusaini kanuni uliitoa wapi, ya kuua ndoto za wanachama wa chama hiki kinyume na katiba ya chama hiki ibara ya 4.1.1 inayosema malengo ya chama hiki ni kushiriki uchaguzi na kushinda chaguzi za kidemokrasia. Wakati tunapambana kutafuta hiyo demokrasia, tunapaswa tushiriki, na ndio ulikuwa ushauri wetu, tupambane tukiwa ndani. Leo tumeshatoka nje, tume imeshatutoa kwa kanuni ya 1.5, tunasema tunakwenda kuzuia uchaguzi. Unaendaje kuzuia kitu ambacho wewe haumo? Wewe hauko kwenye hiyo ligi. Wewe uko ligi ya mchangani, unapambana kuzuia ligi kuu ya NBC. Are you serious? Haushiriki ligi, alafu unasema unapambana kuzuia ligi. Sasa unazuiaje wakati wewe sio mshiriki? Mwenye kuweza kuzuia ni yule ambaye yuko kwenye ligi, anatumia kanuni za ligi kuzuia ligi, lakini wewe haupo kabisa, alafu unataka kuzuia ligi. Ni mambo tu ya kujaribu kuhadaana. Ndio maana tulishauri tangu awali tarehe 3 kwamba chama kikasaini kanuni tarehe 12. Kimegoma. Leo wanajitokeza wanasema tume haikufanya sawasawa kutuondoa kwenye uchaguzi. Kumbe walikuwa wanataka kushiriki uchaguzi lakini hawataki kuwa wazi. Kwa sababu ukiwaona sasa leo wanalalamika kwamba tume haina mamlaka, kwa nini imetuondoa, kanuni hazina mamlaka. Ebo, nyinyi si mmeshasema hamtaki uchaguzi? Sasa mnalalamika nini? Ya tutafakarishe sote. Kuna shida mahali. Na nafikiri nimejibu maswali yenu.
Kuna swali umeliibua hapo Mrema, naomba niliongezee. Kuna hoja umeibua hapo kuhusiana na muda.
Hebu iseme.
Kama chama maazimio kilikuwa kimetoa maazimio kwenye vikao kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko reforms, hakutakuwa na uchaguzi, na mpaka kanuni zinakwenda kusainiwa, Wewe pamoja na wenzako mnakiri kwamba hakuna hizo reforms ambazo zimetokea, na msimamo wa chama ni kwamba kama hakuna reforms hatutakwenda kwenye uchaguzi, hatutashiriki na tutazuia uchaguzi. Mnyika kama katibu mkuu alipaswa kwenda kusaini fomu za maadili wakati mpaka fomu zinasainiwa hakuna reforms ambazo zingewafanya mshiriki uchaguzi. Kwa nini Mnyika aonekane amekosea kwenda kutokusaini wakati maazimio ya chama ni kwamba hakuna reforms, hakuna election? Huoni hapo kuna contradiction?
Hapana.
Hapo hapo na umesema kwamba
Sasa nyinyi mnafanya mdahalo. Hebu subirini.
hapo.
Hapana, hiyo tutakuwa tunafanya mdahalo. Niwaombe jambo moja. Maazimio yetu na tunayaunga mkono. Tunataka reforms za kiuchaguzi. Hata sisi G55. That's our position. Viongozi wa dini mahubiri ya Pasaka wamedai reforms na tumewapongeza. Lakini hakuna mmoja kati yao aliyesema tuzuie uchaguzi. Na tarehe 3 Aprili tulitahadharisha chama, tunapoteza wadau muhimu tunapowaambia tukazuie uchaguzi. Wanajua maana ya kuzuia uchaguzi. Na leo tumesema kuzuia uchaguzi ni sisi wa Chadema tujitokeze siku ya uchaguzi kwenda kupambana na wananchi wenzetu wanaokwenda kupiga kura. Alafu hapo mnasema kutakuwa na amani, kwamba damu haitamwagika, kwamba tukishiriki uchaguzi ndio damu itamwagika, lakini siku ya uchaguzi tukitoka kwenda kuzuia wale wanaotaka kwenda kupiga kura ili huo uchaguzi usifanyike, kutakuwa na amani. Are we serious au tunadanganyana kama watoto? Katibu mkuu kutokwenda kusaini maadili, nimesema aulizwe alipewa hayo mamlaka na kikao gani? Kwa sababu unapopambania reform hujitoi mchezoni. Mwaka 2019 tulipambania reform kwenye kanuni, wakakataa kuzibadili. Walipotuengua wote, tukaamua kujitoa kwenye ule uchaguzi, na tulifanya kikao cha kamati kuu Dodoma, kikafikia maamuzi. Lakini leo tunajitoa makusudi kwa kutokwenda kusaini kanuni, alafu huku nje tunasema tutazuia uchaguzi. G55 tulishauri walipaswa kuingia mchezoni. Unazuia mchezo ukiwa sehemu ya mchezo. We uko nje ya uwanja unataka kuzuia mchezo usifanyike wakati wewe sio muhusika, unawezaje? Kwa mimi nafikiri ndio mambo ambayo tunaeleza, tuliyaeleza mapema. Badala yake kuna vimaneno, hao waasi wanatumika. Kwa kweli kama ni kutumika, tunaweza kutumiwa na wale wenye ndoto. Nimesema tunaongea tu kwa niaba. Tusiwe chama cha kuua ndoto za watu, ndoto za wananchi. Kuna wananchi wana madiwani wabovu sana, wanatunga kanuni mbaya sana za halmashauri. Wananchi hao wanatamani wawe na diwani wa Chadema watakaokwenda kubadilisha hizo kanuni. Jiji la Dar es Salaam hapa tulipolichukua, mapato mlikuta shilingi ngapi bwana Asenga? Tuliyapandisha mapato ya jiji. Shinyanga bwana Ntobi ulikuwa diwani.
Yes.
Mlikuta mapato yako kiasi gani mkayafikisha wapi?
Bilioni 2 tu bilioni 4.
Kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 4 kwa miaka 5. Na hizo fedha zinarudi kuhudumia wananchi, ndicho tunachotaka. Na hata hizi reform tunasusa uchaguzi. Haya, CCM sasa hivi hawataki. Lakini tungeingia bungeni tukawa na wabunge wengi, si ndio tungeweza kwenda kuzidai hizo reform na hata kuandika miswada binafsi. Sasa unawaachia wabaki peke yao, afu unawadai wakuletee reform wao wenyewe. Hicho ndio kitu ambacho G55 tunaona hapana, this is wrong. Hata wakiwa na nia ya kuleta reform, wataleta zinazowanufaisha, si wao tu ndio wako bungeni. Nani atawa challenge? Kwa hiyo tunayaeleza haya kwa nia njema kabisa kwa chama chetu na taifa letu.